Unafanya nini hapa?
Niache nizungumze. Mashabiki zangu wanataka nizungumze, niache nizungumze, siogopi chochote mimi.
Mkali, usinitafutie matatizo, utapelekwa sehemu ambayo hujawahi kuishi.
Wewe sehemu gani kuishi hadi msituni kabisa.
Yes, Magic FM 929 Bongo TZ, niko na
Moja, niache
Ongea sasa.
mwanangu hapa, karibu sana.
nizungumze. Nazungumza mimi.
Ongea.
Nazungumza, naongea sasa, niache.
Ongea sasa.
1, 2, 3.
Mungu nisaidie.
Ninachokiimba leo nipo tayari kwenda Central. Mimi mwanaume siogopi kutoka jasho. Natuliza na cheni keme mapepo. Nachapa mwendo siogopi gajibwa koko. Zile tochi za kuwaka sisipo. Sije nikaongea kitu kesho ngajikuta sipo. Zile tochi za kuwaka sisipo. Sije nikaongea kitu kesho ngajikuta sipo. Baharini kuna samaki. Porini kuna wanyama. Gerezani kuna wafungwa.
Hii hapa ni KWETUFLVA Kwetu Flavor. Kwa sanaa ya uchekeshaji hapa kwetu Tanzania, unaionaje? Ikoje ikoje?
Ya, kikweli kabisa sanaa ya uchekeshaji hapa kibongo bongo nasema ya Tanzania. Ni ukweli kabisa ni sanaa ambayo ilikuwa inachukuliwa tofauti, yani kwa unajua ilikuwa haina maslahi makubwa kihivyo.
Chanzo cha comedy kushuka ama comedy kutopewa thamani unahisi ni nini?
Maybe watu wanachukulia kama labda kwani comedy ni kama vile walivyochukulia Bongo Movie, unajua.
Mm.
Sababu Bongo Movie imepotea ni kama yani comedy ilivyopotea ndo kama Bongo Movie imepotea. Kwa hiyo watu wanashindwa kuthamini comedy. Yaani wanashindwa kuthamini vipaji ambavyo vipo Tanzania.
Mm.
Wanachukulia poa poa tu. Yeah.
Okay. Mtazamo wako ndo huo. Kwako wewe mtuambie ilikuwaje kwaje ukaingia Timamu na kwa nini ulikuja katika sehemu hiyo ya comedy? Kwa sababu tunajua pale Timamu kuna watu wanafanya movie na vitu mbalimbali. Kwa nini uliingia kwenye comedy?
Mimi nimeingia kwenye comedy kwa sababu nimetengenezwa.
Mm.
Meneja kanitengeneza, kanipa jina ambalo ni la Ebitoke, kanipa na character. Yeah.
Mhm.
Ndio nikawa nacheza comedy kwa sababu nilivyoingia Timamu sikuingia kwa sababu ya kucheza comedy.
Mhm.
Niingia nilikuwa nacheza serious lakini nimetengenezwa tu ndo nikawa comedy.
Okay.
Yeah.
Kumbe unaweza ukatengenezwa na ukawa comedian mzuri zaidi.
Ndio.
Okay. Mama Ashura, tukija pia kwa upande wako.
Kiukweli kabisa tangia director wetu ambaye ndo manager wetu Timos Conrad alipopata wazo, ilikuwa ni kitu cha kawaida sana.
Mm.
Unajua kipindi ambacho sisi tunatoka ilikuwa ni kipindi ambacho naweza nikasema mpaka sasa hivi kama unavyojua Bongo Movie yani haipo, haina mwelekeo.
Mm.
So ilikuwa ni kazi kubwa sana kwake yeye kuweza kufahamu kabisa kwamba hii timu nimeiweka Timamu, na nini cha kuwafanyia kama tasnia kama inavyojulikana kwamba sasa hivi haipo sawa. So akapata wazo, ndo akaingia kwenye tekniki ya kwamba tutengeneze clip za dakika moja, kwa sababu Instagram inakuwa ni rahisi mtu kuangalia, zinaingia first, alafu pili watu wengi sasa hivi wana majukumu mengi sana.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo akaona kabisa kwamba kupitia majukumu aliyokuwa nayo, dakika moja mtu anaweza akahifadhi ile clip kwenye simu yake akacheka.
Yeah. Mm.
Umeona? Kwa hiyo from Instagram mpaka sasa hivi clip zinarushwa kwenye TV, tayari hayo ni mafanikio makubwa ambayo sisi tumeyapata.
Unajua sio sisi hapa nashukuru Mwenyezi Mungu Timamu Africa Media tumekuja tofauti. Ni comedy yetu sisi tunataka tuifanye kitu gani, tunataka kufanya international. Mtu anasema master au mimi superstar wa comedy yule yeye ashikike, unajua. Ya iko ni kitu ambacho mimi nakiona, lakini yani hivyo ni kifupi.
Mm.
Kwa sababu mimi nilikuwa sijawahi kukutana na mastaa. Yaani zamani nilikuwa nikikutana na star na surprise, Mungu wangu huyu nani? Nikimwona labda Aunty Ezekiel, Mungu wangu, yani lakini imenifanya nione hata masuperstar ni watu wa kawaida. Na pia imenifanya nimefurahia katika jamii kwa sababu kila ukipita unaambiwa, "Ih, huyu anapenda kulogo Ebitoke." Yaani unakuta wengine hawajui lakini wao wanakujua.
Mm.
Kwa kweli imenipa manufaa makubwa ya kujuana na watu mbalimbali, watu tofauti tofauti. Nimefurahi.
Mungu nisaidie.
Ninachokiimba leo nipo tayari kwenda Central. Mimi mwanaume siogopi kutoka jasho. Natuliza na cheni keme mapepo. Nachapa mwendo siogopi gajibwa koko. Zile tochi za kuwaka sisipo. Sije nikaongea kitu kesho ngajikuta sipo. Zile tochi.